Watu wengi wamezungumza na ni mengi yamesemwa kuhusiana na tuzo zetu za muziki nchini Tanzania. Kuna mabadiliko, maendeleo, lakini pia wakosoaji pia hawaishi. Wasanii wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, kila mmoja akijaribu kujitetea kwa namna yake na akijaribu kuzungumza kwa namna ambavyo anaona hajatendewa haki. Ibraah hakutaka kubaki nyuma, na yeye ameweka picha kadhaa ambazo ni picha kama 8 hivi mpya kabisa, akiwa amependeza kijana wa Makonde na kuandika yafuatayo: Heshima ninayoipata mtaani inatosha. Kuwa msanii bora kwa mashabiki zangu, maana nafanya muziki kwa ajili yao. Jua lizame lichomoze, my name is Chinga, mwenye macho haambiwi ona. Bongo Flava ikininyima tuzo mwaka huu, bora niimbe amapiano niwe msanii wa South Africa. Ameweka hivyo kwamba Bongo Flava ikimnyima tuzo mwaka huu, bora aimbe amapiano awe msanii wa South Africa. Sasa kuna mambo kibao katika ulimwengu wa comments, watu wametoa maoni yao kulingana na hiki ambacho amekizungumza Ibraah. Ni kama na yeye anaweka tahadhari kwamba sasa muda umefika na anastahili kupewa tuzo. Sasa baada ya maoni yake, kama nilivyokujulisha, watu kadhaa wakapita kwenye peji yake na wapo ambao wameenda kinyume na mawazo yake, wengine wameonesha kama ni jambo la kufurahi, kama ambavyo yeye mwenyewe ameandika huku akiwa anacheka. Lakini pia watu kadhaa wamecomment, akiwemo Kusa, ni msanii huyu, amesema nina tuzo yako kijana wangu, niko Goba hapa, njoo. Hanscana akasema hizi ndo umechagua, kumaanisha kwamba hizo tuzo ndo alizozichagua na mambo mengine kama hayo. Mwingine akasema ndio ukapiga na picha kabisa kaka, ili uje ututishie. Mwingine akasema kama unamkubali Chinga like hapa, wanajulikana na muda wote wanakuwepo. Mwingine akasema kiburi hakijengi, baadaye kiburi hakijengi, wala mapenzi siku zote hayaendeshwi kwa hasira. Huu ni mstari ambao unapatikana kwenye ngoma ya Ibraah ambayo wakati inatoka watu walichukulia poa, lakini ikaja kufanya vizuri zaidi miaka miwili baadaye mwaka 2024. Mwingine akasema mwaka huu kiukweli unastahili na ni kipindi ambacho unatakiwa kukaza zaidi ili mwakani uje kusema kauli kama hii. Mwingine akasema baba, ulikaa kimya muda mrefu lakini bado watu wakakupokea. Hii ni ishara tosha kwamba bado dunia inakuhitaji na wanakupenda zaidi mashabiki zako. Mwingine akasema Nedi, kijana wako Chinga amejitosa ulingoni, mkaribishe rasmi katika mapambano haya. Mwingine akasema ila dunia ni duara jamani, yani tayari Ibraah na wewe umeanza kuvimba. Mwingine akasema katika vitu ambavyo huwa wengi tunapenda kutoka kwako ni namna ambavyo unatumia hekima, lakini pia unathamini jitihada za serikali yako. Katika hili endelea kufanya mziki wako, achana na haya mambo, kuongea si jadi yako na wala hakukupendezi. So kuna kuwa na maoni mengi sana. Haya yaliyosomwa ni ya baadhi ya watu ambao wamemwambia Ibraah. Tunasubiria kwako. Unaona kipi cha kumwambia Ibraah? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba imeonekana ni wengi kidogo hawajatarajia hiki alicho kisema Ibraah kwa sababu hawajamzoea katika kuongea ongea. Yani kiuhalisia dogo si mtu ambaye ana maneno maneno sana, yeye muda mwingi ni kazi, na muda wa kazi ukishafika basi huwa anaamua kufanya kazi na anasubiri kazi zake ndo zizungumze zaidi kuliko story story. So huyo ni Ibraah wa Konde Gang. Na unaweza kuwa na maoni yako, niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.